Nitumie nafasi hii kuwapa pole wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Kakangu Albert Chalamila pamoja na wana Dar es Salaam wote, tunawapa pole kwa changamoto ya mvua kubwa ambayo imenyesha kuamkia leo, ambayo imeharibu miundombinu mbalimbali katika barabara zetu na mitandao yake kule Dar es Salaam, barabara za TANROADS na TARURA. Nimemwelekeza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya, hivi ninavyozungumza yuko njiani anaelekea Dar es Salaam ili aweze kuungana na mtendaji mkuu wa TANROADS pamoja na timu ambayo nilielekeza asubuhi kufika mara moja maeneo ambayo mawasiliano ya barabara yamekatika, ili tuanze kuchukua hatua za haraka kuhakikisha mawasiliano yanarudi na wana Dar es Salaam wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi. Niendelee kuelekeza TANROADS kushirikiana na TARURA katika mitandao ya barabara kwa Dar es Salaam, lakini nchi nzima, kwa sababu mvua za El Nino zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo kwa ushirikiano ambao tuelekezana na kama tulivyoshirikiana kule Hanang, basi nataka kuona TANROADS inaendelea kushirikiana na TARURA kuhakikisha tunaendelea kujitahidi kwa kila hali ya mali, pamoja na changamoto za mvua zinazoendelea na ugumu na athari za mvua za El Nino. Tumemwahidi Mheshimiwa Rais na kwa maelekezo yake tutaendelea kufanya kila aina ya jitihada iliyoko chini ya uwezo wetu, chini ya TANROADS na TARURA kuhakikisha Watanzania wanaendelea kupata mawasiliano ya barabara kwa kadiri Mungu atakavyotujalia. Haya ni majanga ya asili. Mvua ni fursa, mvua ni rasilimali. Kwa tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mvua hii, lakini tuendelee kuchukua tahadhari kama Watanzania, na kwa upande wa serikali tutaendelea kufanya kila aina ya jitihada kuwahudumia Watanzania kwa kuwarudishia miundombinu ya barabara inayoharibika.